Niseme hili ili tuweze kuingia kwenye maswali. Nilikuwa nasema hivi. Unanisikiliza?
Ndio.
Unatakiwa kujua kuhusu mwanaume. Amen.
Amen.
Mwanaume ni kiumbe fulani. Yaani nazungumza haya kwa sababu kuna wamama mnateseka. Kuna wamama unaona kabisa mume wako kama hakupendi, kama hakujali, kama si nini. Sio kweli. Wanaume tuna vitabia fulani ambavyo mnatakiwa kuvizoea.
Amen.
Amen. Mwanaume tofauti na mwanamke. Mwanamke kadiri mnavyoishi ndivyo anavyopenda mume wake zaidi. Ndivyo walivyo. Yaani mwanamke ni mtu wa kuganda. Yaani ukizaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, ameshafika kituoni. Kwa anazidi kukupenda mume wake. Yaani anaona kama hakuna mwanaume zaidi yako. Anakupenda zaidi, lakini sio sisi wanaume. Mwanaume kadri anavyokaa na mke ndivyo anavyomchoka. Wananiangalia. Wanaume ni viumbe vya kuchoka. Ndio maana angalia, mlipokuwa mmetoka kuoana, mume wako alikuwa anakukumbatia, lakini kadiri mnavyokaa mnazaa na watoto, kifua kinasogea. Unakilazimisha useme, hey, nimechoka leo. Wakati zamani alikuwa anakuvuta yeye, anakulazia kifuani, alafu anakushikashika. Kadri anavyoanza kukuchoka, anakuachia polepole. Ndio maana sehemu nyingine wanaume mpaka wameamua kutengeneza vitanda viwili. Hataki usumbufu. Kama ni meza ya Bwana, mkimaliza kila mtu akae kicha kwake. Kulala kitanda kimoja anaona tabu. Ndio maana wakati mwingine mwanaume anawahi kulala sio kwa sababu amechoka, ila ukamkuta amelala kidogo. Maana ukiwepo wewe unamgasi gasi. Wanaume uzuri wa wanaume ukiongea ukweli hawabishi wala hawakubali. Lakini wanajisemea moyoni, hapo sawa, hapo ni kweli. Mimi mwenyewe mke wangu amenichosha sana, anakuja kuja kifua kifua. Kwa wakati mwingine tutafutieni tu style fulani ambacho tutatufanya sisi wanaume tusichoke, tusiwachoke. Amen.
Amen.
Unanisikia wa mama?
Ndio.
Wenzetu Mungu amewajalia ni watu wa kuganda.
Amen.
Ukipenda unapenda jumla.
Ndio.
Kadiri muda wenu unapoenda unazidi kumpenda mumeo, unazidi kumpenda, lakini sio yeye. Yeye atakupenda basi tu kwa sababu umezaa na wewe, na wewe. Wanaume ndivyo walivyo. Kwa hiyo mzoee. Amen.
Amen.
Ukiona hataki ukae sana kifuani, lala hapo, mto upo, lala. Ukiona siku hiyo kafurahi, lalia. Yaani hatabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Leo anakukumbatia, kesho anasema niache. Na mwache tu. Kesho atakaa sawa. Haleluya.
Amen.
Wanaume nimeongopa.
Ni kweli.
Nimeongopa.
Hapana.
Mmewasikia eh?
Ndio.
Wamesemaje?
Ni kweli.
Ni kweli wanaume huwa wanachoka. Ni wachovu. Wewe Adamu amekaa na mke wake muda gani pale? Mpaka anamkataa mbele ya Mungu. Anasema ni huyu. Jamani. Nafikiri Eva alisema huyu ni Adamu. Mimi namchumia matunda amenigeuka. Huyo ndio mwanaume. Kwa mkaa na sisi kwa tekniki. Amen. Ndio maana wanaume hata kama hana hela anataka heshima. Mama hata kama unalipwa mshahara mkubwa kiasi gani, heshima yangu naitaka.
Amen.
Usiseme mwanaume gani? Mimi nakutunza. Mimi na mimi niliomba Mungu anipe mwanamke atakayenitunza. Wewe ni majibu ya maombi yangu. Ndio. Unafikiri kwenye nyumba wote tutafanana? Hatuwezi. Kuna watu wengine wana neema zaidi ya fedha. Akifanya kazi huku amepata. Akifanya hivi akapata. Lakini kuna wengine Kwa hiyo tuvumilieni. Amen. Swali, kama una swali, tumegusa jambo moja tu la mwanadamu ni kigeugeu, hatabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ndio maana jirani yako hapo mmekaa anatabasamu, kamsikilize kesho. Nakuta kesho mdomo uko hapo, hakusalimii, hafanyi nini. Usiseme hey, leo kuna nini leo, mbona? Huyo ndio binadamu. Ukiagana naye mnacheka, mtakutana baadaye amenuna. Mliagana kwa busu, saa hizi unajaribu kujipendekeza umbusu mwenzio, anasema hey, hujapiga mswaki. Sijapiga mswaki, mbona asubuhi tuli. Amegeuka kabisa, hana mudi, hana mudi ya kisi wala hana mudi ya nini. Mwache tu kwa muda, akipoa atarudi. Amen. Usiseme mbona leo umenuna, mbona leo umenuna. Unamchokoza tu, hatabiriki huyu. Alivyoamka leo sivyo atakavyoamka kesho. Huyo ndio binadamu. Ndio maana usimjaji mtu kwa muonekano wa mara moja, mpe muda. Haleluya. Kuna mtu ana swali? Maana walisema niwe na lisali moja, lakini na mimi nikajiongezea robo saa. Wewe uliza tu maiki moja.
Haleluya.
Amen.
Na swali, pastor.
Kaa tu.
Nikae? Asante.
Kaa tu.
Okay. Sijaoa bado, lakini nitaulizia zaidi kuhusu familia sehemu wahusika wenyewe, waoaji, wa baba na mama pia.
Oho. Baba na mama wanakusikia.
Swali ni nilikuwepo jana hapa. Umezungumzia kuhusu kumsifia mwenzako kwa sababu kila mmoja anataka heshima na kila mmoja anataka kusifiwa ndani ya nyumba.
Yes.
So swali ni kuna kusifia ya kuact, tunaita kuigiza. Je, unafikiria kuishi hivyo kwa kuigiza haina mwisho wake?
Unajua tulichokuwa tunakisema sio maigizo. Kwa mfano mama amepika chakula vizuri.
Ndio.
Kwani ukikisifia ni maigizo? Si chakula kipo na amepika vizuri na umekula na umekipenda. Hasa kuliko mama anapika chakula vizuri alafu hapokei sifa zozote. Mnakula tu hapo, mnanawa, mnatawanyika. Mpaka mama anawauliza, vipi chakula mmekionaje? Hivyo hivyo. Sasa unamvunja moyo. Ukimsifia kesho atapika vizuri zaidi. Mwanadamu anakuwa motivated na sifa. Ndio maana hata timu za mpira zina mashabiki wa kushangilia. Yaani mchezaji akicheza vizuri, huyo unakuta ndo anaruka anataka kuparamia kwa sababu ya sifa. Kwa hiyo sifa tunazozisema sio za kupretend. Msifie mwenzako kiuhalisia.
Akigundua kama unaigiza je?
Sasa kwa nini uigize kwenye jambo ambalo liko reality? Unajua maigizo ni kama mtu hajafanya vizuri alafu unamsifia.
Yeah.
Huko sasa ndio kuigiza. Lakini mtu kafanya vizuri, amevaa nguo, unamwambia umependeza. Na Yesu anaiona. Lakini alikuwa anatafuta mtu wa ku appreciate. Umesikia? Kwa hiyo msifie mwenzio mahali anapofanya vizuri ili afanye vizuri zaidi. Usile tu, hata nguruwe huwa anamshukuru aliyeleta pumba. Anainua na anamsifia. Mbwa anatikisa mkia kwamba asante. Sasa wewe mtu amepika chakula hata asante. Mtu amekuletea chai mpaka chumbani, una sukari haijakolea. Ni kukosoa tu. Hapana. Appreciate kitu anachokifanya mtu, umtie moyo. Swali lingine, rafiki yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu sana sana lilikuwa linajibase kwenye mambo ya ndoa. Hapa Marekani kitu kikubwa ambacho kinaathiri familia nyingi ni mambo ya madivorce, yani watu kuachana kwenye mandoa. Unaona, na inaweza kuwa na sababu mbalimbali. Kuna za uzinzi, kuna watu tu hawaelewani wanaamua waachane, alafu wanaingia kwenye wanajihusisha kwa mahusiano mengine au wanaamua tu kubaki hivyo. Sasa katika swala hilo ni mambo gani ambayo yanaweza kuruhusu Mkristo atoke kwenye marriage ambayo yuko aliyoko kwenye hiyo ndoa aingie kwenye ndoa ingine? Na je, ni sahihi Mkristo kuoa au kuolewa na mme wa mtu au mke wa mtu mwingine?
Nafikiri hata wewe unayeuliza swali umeshajua kwamba sio sahihi. Ndio maana umeuliza swali kwamba ni sahihi. Yaani wewe tayari moyoni mwako unasema hii sio sahihi, lakini ngoja nimuulize Mgogo kama atasema sahihi. Na mimi naungana na mawazo yako kwamba sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Yaani mpango wa Mungu ni kwamba watu waoane wakae pamoja mpaka kifo kitakapo watenga. Haya mengine ni ajali tu. Haya mengine ni ajali ambazo zinakuja kwenye marriage ambazo hakuna aliyezitarajia. Watu wamegombana, wamefarakana, wakaachana na nini. Lakini kibibilia utakiwi kuacha mume, kuacha mke, mkae wote pamoja.
Asante mchungaji.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina swali, ni kama ninataka kufanana na kaka Yanike. Swali langu ni hilo kuhusu mambo ya divorce. Kwa sababu hapa Marekani tunaona watu unakuta wamefunga ndoa kanisani, wanafanya divorce na wanaenda Tanzania, unakuta watumishi wanawabariki tena ndoa ya pili. Wanaenda Burundi, Kongo, na wakati anaoa.
Anaoa kwingine huko.
Sasa kama hivyo, unaweza ukatushauri.
Unajua nyie Wakristo ni wajanja sana. Yaani ukiachana Marekani, ukija kule unakuja kama vile hujawahi kuolewa wala kuoa. Unatafuta mwingine tunakufungisha. Ingawa wengine pia mnatumia lugha hii kwamba ile ndoa ilikuwa sio ya Mungu, yaani tulikuwa tunaishi tu kama hawara, sijui kama nini, sasa ndio nataka nifunge ndoa kamili. Unaona? Lakini mimi nataka mjue kile mnachokishangaa ndicho ambacho na sisi wachungaji tunakishangaa. Maombi yetu sisi ambao tuko kwenye ndoa sasa hivi, kama ulifanya makosa huko nyuma, is okay, Mungu amekusamehe, amekutakasa. Kwa hiyo maisha ulio nayo sasa, nataka nikwambie yashikilie ndoa yako isivunjike.
Amen.
Amen. Ndio maana mnaona napambana sana na mafundisho haya kuweka kwenye mitandao, kufundisha. Lengo nataka ndoa zikae na amani, watu wasiachane, kwa sababu kuachana ni kubaya. Tunasikia jamani? Kwanza tunawatesa watoto kisaikolojia. Kwa sababu leo analelewa na baba huyu, kesho analelewa na baba yule, kesho na mpaka watoto wanakosa kwa kunani. Kwa hiyo mimi ningeshauri. Sasa huu ni ushauri wa Mgogo. Amen. Amen. Ushauri wa nani? Wa Mgogo. Kwamba tuliooana tusiwaze hayo madivorce. Tujifunze jinsi ya kuishi na wenzetu kupitia hizi kanuni nilizokuwa nazifundisha hapa. Ujue mwenzio mapungufu yake, ujue nini, ili mchukuliane mkae pamoja. Divorce sio nzuri. Sio bibiliko. Ulikuwa unanyosha au unakataa?
Hapana, nanyosha.
Ah. Ndio.
Jambo kanisa la Bwana.
Amen.
Jina langu Dorcas. Mimi niko wa Goma, swali yangu sijui kama ndajikaza kaza tu. Lakini mimi nilikuwa naongezea kwa swali ya mamangu mbele.
Ndio.
Mimi ningali bado msichana. Sasa wewe umeongea ukiingia katika ndoa, yani kama ni kukufa kufa tu hapo.
Ah. Oh, kumbe sikueleweka.
Sasa mimi ningali msichana. Maana niingie nyumba, Bwana nipige mie tu nikufe kufe tu pale.
Kumbe sikueleweka kumbe. Hebu kaa. Kumbe hakunielewa. Yaani kuna mtu alikuwa ananiuliza. Ananiambia, mchungaji, mume wangu amenipiga hivi, nimetoka hospitali, unanishaurije? Mimi ndo nikamwambia kaa hapo mpaka kuue. Maana yangu ni kwamba hivi wewe una akili zako timamu, unakaa hapo mtu anakupiga, mtu ana huwezi kujiongeza. Biblia inasema mpaka kifo kitakapowatenga. Huyu mwanaume ni kifo tayari. Kwa sababu kama anakupiga, huyu sasa ameshaondoka kuwa mwanaume. Ameshakuwa jambazi sasa. Tafuta mwelekeo mwingine wa kuokoa maisha yako. Ndio ilikuwa maana yangu. Yaani nilikuwa namwambia yule mama, kaa hapo mpaka kufa. Yaani nikimaanisha kwa sababu huna akili.
Yaani unataka mimi mchungaji nikwambie chomoka hapo utakufa. Kaa hapo akuue. Umeshanielewa sasa?
Hapo nimeelewa. Sasa si mimi naona kifo, nakimbia kifo. Talaka inatokea hapo sasa.
Sasa wewe unafikiri unaweza kukaa na mtu akuue kwa sababu ya kuogopa talaka? Ah, jamani, Mungu ametupa akili pia. Unasikia? Mungu ametupa nini? Akili. Sasa ni mwanaume wa aina gani anayekupiga mpaka unaenda kulazwa hospitali? Pana mwanaume hapa? Si huyo ni mtu katili sasa.
Sasa nataka
Mpaka unakufa. Umesikia kile kisa cha yule mama wa Nigeria? Yule alikuwa mwimbaji. Si aliuawa. Kisa mimi ni mtumishi wa Bwana. Watu wakiona nimetoka ushuhuda utaharibika. Kwa sasa ushuhuda umetengenezwa kwenye gereza.
Ya mwisho mchungaji. Hapo nimeshindwa, kifo imetutenganisha. Nimepata talaka. Si sasa napata uhuru wangu ya kuolewa fasi nyingine. Si ndoa yangu inaomba tena ibarikiwe.
Unajua kuna maswali mengine mnauliza huku mna majibu tayari. Lakini mnataka kuona mchungaji anasemaje. Biblia imesema ukae. Ukae, alafu ngoja niwaambie masuala ya ndoa. Huwa ukiuliza mchungaji, wachungaji wote hata wengine wako hapa, kila tatizo la ndoa lina majibu yake. Hakuna formula kwamba unaweka sasa ndio iwe reference kwamba watu wakinani waseme mchungaji alisema hivi. Unajua sasa hivi tuko live. Nikisema hapa watu wanaichukulia kama reference. Kuna leo jioni kunaweza zikavunjika ndoa 10,000. Leo kwamba mchungaji ameshasema. Amesema mgogo. Mzee wa ndoa. Unaona? Lakini mashauri kama haya ukikutana nalo mchungaji atakushauri kulingana na mazingira ya kwako yaliyoko pale. Ndio maana masuala ya ndoa hayana majibu ya moja kwa moja. Nitakavyomshauri huyu sivyo nitakavyomshauri mwingine, kwa sababu hayana formula. Ndio maana mambo haya hata wanafunzi walimwambia Yesu. Maana Yesu aliwaambia si mtu akisha nani kusiwe hivi, ukifanya hivi ume nini ume nini. Wanafunzi walisemaje? Moja, nafikiri waliwaza, ingawa mimi siwezi kusema, lakini inawezekana pia waliwaza kwamba Yesu unaongea kwa sababu hujawahi kuoa. Hujawahi kukaa na wanawake uone wanavyosumbua. Kwa sababu walifika wapi mpaka wanamwambia Yesu kama masuala ya ndoa yako hivi, ni afadhali kutokufanya nini? Afadhali kutokuoa. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Wanamjibu Yesu walivyowaambia talaka hazifai, sijui vitu gani, ukiachana na mwenzako kaa, usioe, nini nini. Wanafunzi wakasema hey, kama mambo yako hivi basi afadhali kuto kuoa. Maana yake wakimwambia Yesu ndoa ni ngumu, kuna vurugu zinatokeaga huko, kuna moto unawaka, sasa tuna uzimaji. Lakini Yesu aliongea kama Mungu na aliongea kama mwalimu kirahisi tu. Amen.
Amen.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia, ndoa zingine lazima zivunjike tu kutokana na mazingira yaliyopo. Kwa sababu Paulo anasema enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Sasa kama hazimo, kama huyu jamaa yani ni kijana piga mke mpaka na anaenda kupona kwa drip. Hapa pana mume hapa. Bado tushikilie tu kwamba Biblia imesema, Biblia imesema. Biblia haikututuma tukateseke. Ndoa ni furaha. Ndoa sio maumivu. Hizi lugha zingine hizi zimeletwa tu kwamba ndoa kuvumiliana, ndoa kwa nini, sio lengo la Biblia. Biblia ndoa ni furaha. Amen. Mwenzio anapoolewa anataka kaongeze furaha. Anapooa anataka aongeze furaha, sio ongeze mateso. Tunaelewana wapendwa? Ndio maana anafundisha hapa, umfanye mwenzio mnayekaa wote ajisikie furaha, awe happy na hiyo marriage. Au anafika wakati mwingine anatoa na sadaka kwamba nakushukuru Mungu kunipa kiumbe huyu.
Sio anatoa sadaka kwamba baba, natoa sadaka kwa ajili ya mzigo wangu. Mzigo wangu huu baba. Roho yangu mikononi mwako naiweka. Uitunze baba. Maana usipoishikilia huyu kiumbe.
Na wengine wanaombea wakufe. Mtoshee naye akufe.
Si niliwaambia yule mama aliyekuja akasema baba naomba uombe maombi magumu. Nikasema maombi magumu mume wako atajirika. Akasema atajirike. Atajirike kwenda wapi? Maombi magumu. Nikasema maombi magumu yamekaeje? Akasema Biblia wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Lakini nikimwangalia mwenzangu si wakufa leo wala kesho. Ana afya. Kwa nikasema kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Akasema nataka uombe arrest in peace. Wanaume wake zenu wanapokwenda kwenye maombi hivi mnajua wanaenda kuombea nini? Kwa mimi nikamwambia mama, mimi sina imani kali. Ni wale wenye imani za kawaida. Kwa hiyo nikiomba Mungu anajibu nikimwombea aliye karibu. Sasa kwa sababu na wewe umeshasema kwamba unateseka na Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Nikasema kwa nini nisikuombee wewe? Wewe ndio ufe ili uwai upate kupumzika baada ya taabu zako. Hey. Akasema hapana, hapana. Yaani anataka mwenzake afe, yeye aendelee kula ugali. Lakini mpaka huyo mama ameomba mume wake afe, ujue kuna mateso anayoyapata. Kuna wamama wanateseka. Msione kuna wanaume ukimwona hivi anaonekana mstaarabu, sio ni nini, lakini anavyomnyanyasa mke wake ni hatari. Mama hana kwa kwenda, mpaka anafika mahali akimuona mjane anamtamani. Hasa mwenzangu umefunguliwa nafuu. Mimi bado niko na Boko Haram hapa. Niko na Al-Shabaab.
Nashukuru mzee. Swali lingine hapa, kama ulivyogusia mwanzo, kutokana na maisha ya hapa Marekani, tamaduni ziko tofauti, lakini hata pia mtindo wa maisha na wenyewe uko tofauti. Kama vile ulivyosema, utakuta mama anafanya kazi, anakuanzia asubuhi hadi jioni, afu anarudi nyumbani anachoka sana. Alafu baba sometimes alikuwa tu nyumbani siku yote anamngojea mama aje aoshe vyombo, aje afue nguo, aje aoshe watoto, aje apike, afu aje atandike kitanda. Na sana sana nimeona mtindo huo katika mazingira ya Kiafrika ndo ulikuwa unatumika sana, kwa sababu wazee walikuwa wanaenda shambani kukata miti, wakina mama wanabakia nyumbani.
Ndio, ndio.
Lakini hapa hali tofauti, na kitu ambacho nimekisikia sana sana kwenye community yetu wanasema, oh mzee, ukianza kuosha vyombo, ukianza kufanya nini, hapo unashushiwa heshima, unakuwa unapoteza authority kwenye nyumba yako.
Ndio.
Je, katika swala kama hilo na mazingira yetu ya Kimarekani ambayo tuliomo, una ushauri gani kuhusiana na familia zetu za Kiafrika ambazo zina mawazo?
Yaani hili hata halihitaji ushauri. Mwanaume yote mwenye akili timamu kufanya kazi pale nyumbani ni kitu cha, kwa sababu unajishushia hadhi kutoka kwa nani? Pale ndani uko wawili. Sasa unajishushia kutoka kwa nani? Yaani mke wako akudharau kwa sababu umemsaidia kuosha vyombo? Mke wako akudharau kwa sababu umetandika kitanda? Ndio aseme mwanaume huyu amejishushia hadhi? Hapana, Marekani ni tofauti. Usiposaidia mke wako hapo ndo unajishushia hadhi. Amen. Wewe umeshinda nyumbani, mwenzio yuko kazini kule kutafuta. Wewe umebaki hapa nyumbani, unashindwa hata kupika. Ili mwenzio akute chakula kimepikwa, akute vitu vingine vimefanya, na wewe ukienda shift zina yeye anabaki. Na yeye anashughulika hapo. Nafikiri tusaidiane, lakini ndio yale tuliyosema, wamama watupe muda, wengine ndio tumetoka Afrika, hatuna muda mrefu. Bado akili za Kiafrika hatuja update, tuko kwenye process. Wake wapole. Kuna mmoja?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina swali, ni kama ziko mbili, labda ni moja.
Kwa kibibilia ndoa ni nini? Pale inasema mnakuwa mtu mmoja.
Ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana kuishi pamoja.
Ndoa ni ile unafunga hapa kanisani wanavalishana pete au ni kitendo wanafanya after the church?
Unajua kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa kuelewa. Hata ndoa inayofungwa kanisani iko na pande mbili. Ndoa hasa inakofungwa ni serikalini. Serikali ilipoona wanaofunga wengi ni Wakristo na Waislamu, ikasema basi tunaomba wachungaji ambao mnawaona wanafaa, si tuwape vyeti, wao wanafunga kwa niaba yetu. Kwa hiyo pale mbele kuna vitu viwili vinafanyika. Moja, upande wa serikali, ndio maana unasaini yale makaratasi yale sio ya kanisa, yale ni ya serikali. Ndio maana kile kitabu tunakinunua wapi? Serikalini, kutimiza upande wa serikali. Lakini mchungaji anaposema niwaombee, mpokee baraka, hicho ndio kitendo cha kanisa. Kwa ndio maana ndoa za Wakristo tunapenda kanisani kwa sababu zina mambo mawili, jambo la serikali na jambo la kanisa, unaombewa ili ubarikiwe. Lakini kuna watu ambao hawataki kuja kanisani, wanaenda wanafunga huko serikalini, wana nani. Lakini ziko ndoa zingine ambazo sisi Wakristo hatuzikubali, ni zile za vimila ambazo watu wanaoana tu huko, wamekubaliana, wanabebana, wanaanza kuishi. Nani huko nje watu wanazitambua, huyu ni mke wa fulani, huyu mke wa fulani, lakini hakuna baraka zaidi. Ndio maana tunatamani uje wapi? Kanisani, ufanye mambo mawili, ya serikali na kanisa. Ndio maana hata mkitaka kuachana hamji kwetu sisi wachungaji kwamba mchungaji nataka kudivorce, mimi sihusiki. Makaratasi yale ni ya serikali. Naenda wapi? Serikalini. Uliwahi kuona watu wana divorce kanisani? Hapana, kwa sababu ndoa ni ya serikali, ndio wenye nayo. Kwa hiyo wachungaji wanafunga kwa sababu wamepewa kibali na serikali. Ndio maana kama hujapewa kibali huruhusi kufunga. Ukifunga ndoa serikali ikakukamata, huna kibali chake, hiyo ndoa ni batili na mchungaji anakamatwa. Uko sawa? Ehe.
Samahani mchungaji kidogo.
Eh.
Napenda nitoe ushuhuda kidogo kwa dakika kama mbili hivi kutokana na swali la mtoto wangu Yaniki.
Ufafanue. Okay.
Yule ni mtoto wangu wa pili na yule niliuliza swali ni binti yangu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli kusaidia kazi nyumbani, kuosha masahani, hata kufulia mke wako nguo, si kujishusha. Mimi nilikuwa Dar es Salaam nikiwa kwenye chuo cha Biblia, na maisha yetu yote tuliishi na mke wangu mama yenu pale, nilikuwa nikipika chakula, nilikuwa nikifua manguo za mtoto na za kwenu, nikiwasafisha, kila kitu nilikuwa nikifanya. Na kipindi hicho yeye ndio alikuwa na kipato, alikuwa anauza nguo pale mjini pale unapafahamu Dar es Salaam. Kwa kipato chetu kikubwa kilikuwa ni yeye. Sasa yeye atoke kuuza, alafu mimi nibaki tu nyumbani niseme kwamba nimekaa nasubiri yeye afanye kazi? Hapana. Kwa nilikuwa nikifanya kazi zote zinazotakiwa za kimwanamke, kupika chakula, kusafisha watoto, kuosha masahani, kila kitu. Na nguo zake nilikuwa nafua. Naona, na nguo zake nilikuwa nafua. Yeye mwenyewe anaweza kushuhudia pale. Mpaka yeye anaweza kushuhudia kabisa. Mchungaji, nakwambia mpaka ule mtaa tulikuwa tunakaa pale Kawe, wakawa wanajiuliza, akasema wewe baba wa aina gani? Mke wako yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Anafanya nini? Sema amepumzika. Wanasema wewe mpumbavu kabisa wewe. Mwanamke ndio anatakiwa kufanya hii kazi.
Umepewa limbwata.
Yes. Nikasema mimi ndio natakiwa kufanya hivi. Naenda kuchota maji hadharani, watu wanaona. Kwa hiyo baadaye watu wakabadilika, wakasema huyu baba kitu anachokifanya ni cha kweli. Kwa watu wakafuata ule mfano. Kwa baba nilipenda kusema kwamba tubadilike, tusikae na ile mentality kutoka Afrika kwamba ni mwanamke tu ndio anatakiwa kufanya kazi. Hapana. Na mchungaji, kitu ambacho unafundisha hapa ndio kitu ambacho tuna